Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa Afrika na Korea uliofanyika Kintex nje kidogo ya jiji la Seoul, Jamhuri ya Korea. Katika mkutano huo, Rais Samia ameendelea kusisitiza haja ya kuwa na ushirikiano imara ili kuendeleza ajenda ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni ajenda muhimu katika kuokoa maisha ya wanawake wa Afrika wanaoathirika na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, pia kwenye utunzaji wa mazingira.
Excellencies, since I'm the only woman executive president in this room, I must speak about the agenda that is important to Africa and women and African women.
Kwa kuwa mimi ndiye rais mtendaji mwanamke pekee katika chumba hiki, lazima nizungumzie ajenda ambayo ni muhimu kwa Waafrika na wanawake wa Kiafrika.
And this is investing in clean cooking.
Na hii ni kuwekeza katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
My country, the United Republic of Tanzania, wishes to underscore the need to enhance partnership to advance the clean cooking agenda as part of a just energy transition.
Nchi yangu ya Tanzania inapenda kusisitiza haja ya kuimarisha ushirikiano ili kuendeleza ajenda ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kama sehemu ya mabadiliko.
Increased investment in clean cooking solutions not only lowers emissions and reduces deforestation, but will also reduce respiratory-related deaths and empower women.
Kuongezeka kwa uwekezaji katika suluhu za nishati safi ya kupikia sio tu kwamba kunapunguza uzalishaji na kupunguza ukataji miti, lakini pia kutapunguza vifo vinavyohusiana na kupumua na kuwawezesha wanawake. Kuwekeza katika ajenda ya matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika.
Investing in the clean cooking agenda in Africa also presents economic opportunities in terms of development of clean cooking solutions on the continent.
Pia tunatoa fursa za kiuchumi katika suala la ukuzaji wa suluhisho la nishati safi ya kupikia katika bara. Na hii ni tunapozungumza juu ya maana ya kweli ya uwekezaji wa nishati tu, hii ni mojawao.
And this is when we talk of the true meaning of just energy investment, this is one of them.
Mimi mwenyewe na Rais Adesina wa Benki ya Maendeleo ya Afrika tunafanya kazi kutafuta njia za ajenda hii, na kwa hivyo katika swala hili naiomba kwa unyenyekevu serikali ya Jamhuri ya Korea kuungana nasi katika jambo hili adhimu.
Myself and President Adesina of African Development Bank are working to fundraise for this agenda. And so, in this regard, I humbly ask Government of the Republic of Korea to join us in this noble cause.
Mkutano huu umehudhuriwa na marais kutoka Afrika huku mwenyeji akiwa rais wa Korea Kusini. Ison Erasto, Mlimani TV, Elimu Kwanza.